Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, hapa nilipo niko ofisini, na kwenye ofisi kama hii, ofisi ambayo kwamba ni AL-YATEEM Project Group. Kwenye ofisi hii siko peke yangu, niko na vijana watendakazi, vijana wenye bidii waliojitolea pasina kutaka mshahara kwangu, pasina mimi kuwapangia wao mshahara, kwenye kutaka kufanya mambo ya kheri, kwenye kuisaidia AL-YATEEM Project Group kwa wao kusimama kufanya mambo ya kheri. Sote tumeshuhudia mbio wanazokwenda, sote tumeshuhudia panda shuka wanazopanda na kushuka, sote tumeshuhudia kusimama kwao kwa jua, kusimama kwao kwa mvua, kusimama kwao kwa furaha, kusimama kwao kwa huzuni, kwa kutaka kuendesha mambo ya AL-YATEEM Project Group, baada ya wao kufahamu ya kwamba twatenda mambo ya kheri. Ndugu zanguni, vijana wastahiki kuungwa na vijana wastahiki kushikwa, kwa kuwa vijana ndio tegemeo la kesho. Leo vijana kujitolea kutaka kufanya mambo ya kheri ni sisi kuwaunga na sisi kuwa support na sisi kuwashika. Lakini vijana kama hawa, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wamesimama kwenye kuonesha mfano mwema na mzuri kwa vijana wenzao, ili na wao wasimame kwa mambo ya kheri kwenye kazi zao kufanya. Hakuna hata siku moja wamewahi kuniambia vipi pato letu na vipi mshahara wetu, na hawawezi kuniambia hayo kwa sababu wajua mimi mwenyewe sina mshahara wala mimi mwenyewe sina pato. Mpato langu na wao walifahamu hilo, ndio na wao wakaniunga mimi, ili na wao wapate kama ninavyopata mimi, ni thawabu kutoka kwa Mola wetu, na hilo ndilo pato bora kuliko hata pato lingine lolote. Lakini angalieni kwa yote wanaoyafanya hao watoto, kwa subira yao na tawakuli yao ya kumtegemea Mola wao, walillahi alhamdu, wamesimama watu kwenye kutaka kuwafurahisha vijana hawa. Hao watu ni mama yetu kwanza aliyoko Dubai, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Isitoshe tuna na dada yetu ama mama yetu aliyoko Canada, tuna na ndugu yetu ambaye kwamba yuko Nairobi. Mungu awabariki hao na Mwenyezi Mungu aekee kila wanalolifanya katika mizani hasanati zao. Bali isitoshe tuna na ndugu yetu mwingine aliyoko nchi ya nje. Tuambie ya kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri kwa wema mlioufanya, kwa amana zenu kwenye kuzituma kwangu. Niliposhauriana na wao, nilipozungumza na wao, wakasema ya kwamba amana zao wana furaha na wameridhika na kuridhia wapawe vijana wa AL-YATEEM Project Group kwa wao kusimama kutaka kufanya ya kheri. Kiuhakika naweza nikasema hawa walioshirikiana na mimi kwenye kuwanyoshea mkono vijana kama hawa wamefahamu kitabu chao na wamefahamu Mola wao kwenye zaka zao walizotuma. Ina maana ya kwamba kwenye Mwenyezi Mungu kutaja asnafu zakat, magrupu yale ya kupawa zaka, kuna wala amilina alaiha, wala amilina alaiha, hawa huingia ndani wakaweza kutoa wao. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi leo nimewakusanya vijana kama hawa, kwa hawa wote waliochangia nimeweza kupata shilingi 56,000. 56,000 hii wako vijana 8 pamoja na kameraman wao. Kila kijana hapa kwa siku ya leo ataweza kupata shilingi 7,000. Sina mingi ya kuzungumza. Kwanza nampisha mmoja wao azungumze, kisha tuendelee na zoezi ya kwenye kuwakabidhi amana yao. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwenye kikao kama hichi. Alhamdulillah, tushukuru sana, na nimepewa nafasi hii ya kutoa shukurani na ndugu zangu nilionao hapa katika grupu yetu AL-YATEEM, na twashukuru sana ndugu zetu mliotukumbuka siku ya leo kwa kutuletea amana kama hii. Mwenyezi Mungu atawalinda, Mwenyezi Mungu atawapa makubwa zaidi ya haya kama tulivyofurahi sisi leo, na inshallah Mungu atawafurahisha Inshallah Mungu atawafurahisha dunia na akhera inshallah. Tumefurahi sana sana, tumefurahi sana na ndugu yetu, shekhe wetu, mkubwa wetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu ampe amali zote za dunia za akhera zote, Mwenyezi Mungu ampe.
Amin ya Rabbi.
Twashukuru sana, twashukuru sana, twashukuru sana ndugu zangu, atazidi kuombea. Tuko na nyinyi pamoja na nyinyi muwe na sisi inshallah. Tuko pamoja inshallah.
Shukran, barakallahu fikum. Ndugu zanguni, ni mmoja kati ya vijana kwenye kutaka kutoa shukrani, na nyote mnaonitizama, hatuna cha kuwalipa. Chetu kikubwa cha kuwalipa nyinyi ni kuwaombea dua kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, atawapa afya na siha. Leo AL-YATEEM Project Group walillahi alhamdu yafanya ya kufanya kwa sapota yenu kwenye wajane, kwenye maskini wasiojiweza, kwa kupeleka vyakula, kwa kusaidia wagonjwa, kwa kupeleka maji na kwa kila kitu. Mungu ndiye mwenye taufiki na uwezo wa hilo, lakini na nyinyi ndio sababu. Tuambieni ya kwamba Mungu atawalipa kila la kheri, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba tuko nao, vijana lazima wafurahi. Kwa sababu gani? Kuna vijana hapa washaoa, wana majukumu, wana wake zao, wana watoto, na kesho kutwa ni Idi, kila mtoto atataka kitu kupitia kwa babake, na kuna wengine wako na wazazi wao pia, wao hunyosha mikono kwa wazazi wao. Kwa hivyo Mungu atawabariki na Mwenyezi Mungu ataikia katika mizani ya hasanati zenu. Hapa na wakabidhi vijana hawa, ikiwa wa kwanza. Naam, bismillah. Sheikh Yusuf, barakallahu fik.
Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akuhifadhi Sheikh.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin, amin.
Jalie kila la khair.
Hisabu ndani, hisabu ndani eh? Mashallah. Hussein,
Naam.
shukran.
Shukran, jazakumullahu khair.
Afwan. Amin ya Rabbi.
Shekhe wetu, kiongozi wetu na wafadhili wetu wote waliotuunga mkono, Allah walipeni, Allah wabariki, Allah wahifadhi nyinyi na Allah hifadhi AL-YATEEM Project Group na kila jito la hasad na kila shari na kila mazito.
Mashallah. Amin. Amin.
Allah atufanyie wepesi, tuzidi kusonga mbele kwa pamoja.
Amin. Shukran.
Shukran, jazakumullahu khair.
Naam. Sheikh Ali, barakallahu fik. Hisabu ndani eh? Saad, afwan. Amin. Hisabu ndani. Ali,
Shukran, jazakallahu khairan.
barakallahu fik. Amin ya Rabbi.
Mungu atawahifadhi inshallah.
Amin ya Rabbi. Aksam, barakallahu fik. Naam. Saleh, barakallahu fik. Cameraman wetu mwenye kutoa video zetu baada ya sisi kufikisha amana, na yeye tumkabidhi. Barakallahu fik, inshallah. Naomba muhesabu kila mmoja hakikishe, kwa sababu kila mmoja wenu amepata shilingi 7,000, kwa kuwa zote ni shilingi 56,000 kwa wale ndugu zetu wanne tuliowataja kwenye kwao kuchangia, baada ya kushauriana na wao kwenye kuwaletea amana kama hizo. 56 kigawanya kwa watu 8, kila mmoja atapata 7,000. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.